Bismillahi rahmani rahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar aattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Katika darsa yetu ya jana tuliishia kwenye aya ya 77. Tunaondokea kwenye aya ya 78 kwenye sura yetu hii ya 6, Suratul An'am. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, tukio la tatu katika masomo aliyosomesha Nabii Ibrahim kuwasomesha watu wake, aliona jua. Hayo matukio mawili yalikuwa ni usiku, kuona nyota na kuona mwezi usiku. Sasa mchana wake kawaonyesha jua. Falamma ra'a shamsa, alipoliona jua, bazighatan, limeshachomoza lishaumurika ulimwengu. Qala hadha rabbi, akawaambia watu wake, Mungu wangu huyu, Mungu wangu sasa huyu. Falamma afalat, lakini jua nalo lina mwisho wake, mwisho limetua, halionekani. Lipopotea jua, qala ya qaumi, akawaambia enyi watu wangu, nimeshachoka kuzungushwa kichwa. Mwanzo akasema sipendi waungu wanaopotea potea. Pili akasema kama Mola wangu hakuniongoza nitakuwa katika watu waliopotea. Tatu akawaambia kwa kuwaonyesha nimeshapata msimamo wa kushika, sasa hivi nishamjua Mungu wa kweli kweli. Kwa hiyo falamma raa shamsa, alipoliona jua, bazighatan, limechomoza mchana, qala hadha rabbi, akawaambia watu wake, Mungu wangu huyu, huyu ndo Mungu wangu sasa. Jua likenda na safari yake, nakawaambia hoja ya kubadilisha wale wa kwanza, nikachagua huyu, hadha akbar, huyu mkubwa zaidi kuliko wale wawili wa mwanzo. Falamma afalat, lakini na huyu mkubwa naye kapotea. Lilipotua jua, qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, inni bari'un mimma tushrikun, mimi ninajitenga mbali na vyote mnavyovishirikisha na Mungu. Mimi sasa sina imani ya Mungu mwezi wala nyota wala jua wala chengine chochote ambavyo nyinyi mnaabudia. Inni bari'un mimma tushrikun, mimi nimejitenga mbali na vitu vyote ambavyo munamshirikisha navyo Allah. Inni wajjahtu wajhiya, kuanzia sasa ninaelekea kwa dhati yangu, lilladhi fatara samawati wal arda, kwa yule aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaiumba na ardhi na vilivyopo ardhini. Huyo ndiye anayeviendesha vyote hivi. Kwa hiyo sasa huyo mimi ndo Mungu wangu. Wajjahtu wajhiya, ninajielekeza kwa dhati yangu totally, lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal arda, ameumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini. Hanifan, mimi kuanzia sasa sifungamani na itikadi yoyote katika itikadi za dini zilizoko hapa duniani.
Itikadi yangu ni moja tu, najielekeza kwa huyu muumba wa mbingu na ardhi. Wama ana minal mushrikin, wala mimi simo katika wenye kushirikisha. Kwa hiyo ilikuwa ndo hitimisho la zile method zake za kufundishia alizozidrag akili za watu wake, akawapeleka kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, hatimaye akawaambia yote hayo hayafai, kinachofaa ni hiki. Sasa kama kulikuwa kuna mwenye mazingatio katika watu wake, bila shaka alifahamu masomo hayo. Naam, tunaondokea hapo kwenye aya 88 inshallah. Falamma raa ash-shamsa bazighatan, na alipoliona jua limechomoza, qala hadha rabbi hadha akbar, akasema Ibrahim kuambia watu wake, Mungu wangu ni huyu, huyu mkubwa zaidi kuliko wale wa kwanza. Hadha akbaru min alkawkabi walqamari, huyu Mungu niliyechagua sasa hivi ni mkubwa kuliko nyota na mwezi. Maana cha mwanzo ni nyota, kapiga hatua ya pili mwezi, hatua ya tatu kaja kwenye jua, ndo akaambia huyu mkubwa kuliko wale wawili wa kwanza ambao walikuja wakapotea. Na anajua kwamba najua nalo halina mwisho wa kuendelea, litapotea tu, litaondoka. Falamma afalat, jua lilipotua likapotea juu ya uso wa ardhi, halionekani. Qala, akasema Ibrahim, ya qaum, enyi watu, inni bari'un mimma tushrikun, sikilizeni niwaambie msimamo wangu kuanzia sasa, mimi naachana mbali na mnavyovishirikisha na Allah. Hivyo mnavyoviita nyinyi miungu vyote mimi navikataa, niko mbali navyo. Bimaana falamma ghabat shamsu, jua lilipotua magharibi na usiku ukaingia, qala, alisema Ibrahim, ana bari'un min ishrakikum wa asnamikum, mimi ninajiweka kando tena mbali mno na ushirikina wenu na masanamu yenu. Yani ninakataa kila aina ya kile mnachokiita Mungu, kuanzia sasa mimi sina imani nacho, nakikataa. Kwa hiyo kawachukua nadhari zao, wakamuona jamaa kumbe kishatukubali, na yeye kachagua Mungu miongoni mwa miungu tunaojichagulia. Sasa hao waungu kwani wanachaguliwa? Kwani ni bidhaa sokoni? Hatimaye akawaambia, mimi ninajitenga na vyote mnavyovishirikisha na Allah na masanamu yenu mnayoabudia. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani kwenye aya hii kasema, lamma awdaha lahum, alipowafafanulia na kuwawekea wazi watu wake, anna hadha alkawkab, kwamba hii nyota ile aliyoichagua mwanzo, alladhi raahu, aliyoiona akawaambia nachagua Mungu huyu, kawafahamisha kwa lugha ya vitendo kwamba nyota ile la yuslihu an yakuna rabban, haifai kuwa ni Mungu, kwa sababu hakidhi haja za wanaomwabudia, mara yupo mara hayupo. Irtakaba ma huwa anwara minhu, alipokataa nyota kama Mungu wake wa kwanza, akatafuta chengine kinachofanana na ile nyota ambacho ni kikubwa zaidi kuliko nyota, kina nuru zaidi kuliko nyota, akachagua mwezi. Mwezi anwara minhu, una nuru zaidi kuliko nyota, wa awdah, na pia unaangaza zaidi kwenye uso wa dunia kuliko mwangaza wa nyota. Faraa alqamara, akauona mwezi kwa hatua ya pili, awwala tuluihi, pale unapochomoza, mwanzo unachomoza. Thumma lamma ghaba, na mwezi ukiwa unachomoza, maana yake ushatimia duara lake kamili, maana huwa unapotea alafu unajitokeza. Unapokuwa mdogo mdogo tu, jioni ikiingia tu unaonekana onekana. Kwa hiyo mwezi ulipochomoza, pale ulipochomoza tu na mwangaza wake, ndo akafanya somo lake hilo la pili. Thumma lamma ghaba, halafu mwezi nao ulipopotea, irtakaba shamsa, akadandia kwenye hatua ya tatu kwenye jua mchana. Jua nalo lilipochomoza akatoa somo lake la tatu. Idh kanat anwara min alqamari wa adwa, kwa sababu jua lina nuru zaidi kuliko mwezi na mwanga wake ni mkubwa zaidi kuliko wa mwezi. Wa akbaru jar wa akbaru jurman wa a'ammu nafan, halafu jua umbo lake muonekano wake ni mkubwa kuliko mwezi, na maeneo ambayo jua linaangaza ni maeneo makubwa kuliko mwezi. Faqala, akasema Ibrahim, faqala dhalika, akasema yale maneno aliyosema kwamba huyu ni mkubwa zaidi, ala sabili lihtijaji alayhi, akasema maneno yale kama anajenga hoja kwenye mada anayotaka kuwatolea. Wao si wanaamini miungu ya aina hii, kaenda kwenye akili zao, lakini anataka ajenge hoja ya kuwakataa hawa waungu ambao wao huwa wanawaabudia. Wabayana, na akabainisha Nabii Ibrahim annaha musawiyatan linnajmi, hivi vyote ni jamii inayofanana sawa sawa na nyota, kwa sababu vyote viko kwenye faud, viko kwenye space. Nyota ziko angani, mwezi uko angani, jua liko angani. Kwa hiyo zina sifa zinazofanana hizo sayari zote zilizoko juu. Wabayana, amebainisha kwenye hoja zake Nabii Ibrahim annaha musawiyatan linnajmi fi sifati alhuduthi, hivi vitu viwili baada ya nyota vyote viko na sifa sawa sawa, kwamba vinaonekana alafu vinapotea. Kwa hiyo kama alimkataa yule Mungu wa kwanza kwa kosa la kutokuonekana baadhi ya nyakati, na wa pili ikawa kosa ndo lile lile, na huyu watatu akawa karudia kosa lile lile, kaonekanwa alafu kapotea. Waqala Ibn Kathiri, na Ibn Kathiri naye kwenye aya hii kasema, walhaqu anna Ibrahima alayhi salam kana fi hadha almaqami munadhiran liqaumihi mubayyinan lahum butlana ma kanu alayhi min ibadati al-asnami wal kawakibi as-sayyarati. Nabii Ibrahim si kwamba yeye alikuwa mjinga mpumbavu kachanganyikiwa hajui. Nabii Ibrahim anavyosema Ibn Kathir, walhaqu, kilicho sahihi, anna Ibrahim alayhi salam, kwamba Ibrahim alayhi salam kana fi hadha almaqami, alikuwa katika nafasi hii aliyokuwa kajiweka, munadhiran liqaumihi, ana mjadala na watu wake, wanajadili masala ya aqida na masala ya anayestahiki kuabudiwa. Mubayyinan lahum, alitengeneza hizo method of teaching kwa lengo la kuwabainishia watu wake butlana ma kanu alaihi, ubatili vile walivyokuwa navyo, min ibadati al-asnami wal kawakib, dini za kuabudia masanamu na nyota mbalimbali, as-sayyarati zinazotembea katika anga. Alitaka kuwafundisha ubatili wa vitu hivi, hivi haviwezi kuwa miungu, lakini katumia hiyo method awafundishe kwa vitendo. Washaddahunna idaatan, na kilichokuwa na mwangaza zaidi katika vitu vitatu alivyovitumia, ashamsu ni jua, jua lina mwangaza zaidi. Thumma alqamar, alafu mwezi, baada ya jua unakuja mwezi. Thumma az-zuhra, alafu ile nyota yenye kung'ara sana, Zuhra ya tatu. Falamma intafat Alilahiyati, alipomaliza kufuta au kuzima au kubatilisha hoja yake ya uungu kwa vitu hivyo, falamma intafat ilahiyati an hadhihi alijrami thalatha, alipomaliza kufuta hoja za uungu wa vitu hivi vitatu alivyovitumia, allati hiya anwar, ambavyo katika dunia hii ndivyo vinavyonuru zaidi, ma taqau alaihi alabsar, katika vitu vinavyoonekanwa na macho ya watazamaji, ni jua, mwezi na hizo nyota zenye kung'ara sana. Watahaqqaqa dhalika bidalili alqati', na ilipohakikika kwa dalili zenye kukinaisha. Qala Ibrahimu akaona somo langu litakuwa limeshaingia katika akili za hawa watu, kama ni wenye kufahamu wameshafahamu. Ndo akasema Ibrahim, ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, enyi watu wangu, mimi niko mbali na mnavyovishirikisha na Allah. Yani miungu yenu yote kuanzia sasa mimi niko mbali nayo, ninaikataa. Inni wajjahtu wajhiya, ninaelekeza dhati yangu. Inni wajjahtu wajhiya, mimi ninaelekeza dhati yangu, yani ninajielekeza mwenyewe kwa ukamilifu, yani qasadtu biibadati wa tauhidi, ninakusudia kwa ibada zangu zote nitakazozifanya juu ya ardhi na jinsi ninavyofanya ibada zangu kwa kumkusudia Mungu mmoja, nampwekesha peke yake. Kwa hiyo kuanzia sasa na kufahamisheni msimamo wangu, nimejielekeza totally lilladhi fatara samawati wal ard, kwa yule Mola muumba wa mbingu na ardhi. Najichagulia Mungu huyo wa kudumu sasa. Hivi vingine vyote mmeona udhaifu wake. Kuanzia sasa ninajielekeza kwa dhati kiibada na tauhidi kumwabudu Mola mmoja tu, alladhi, Mola ambaye fatara samawati wal arda, ndiye aliyeumba ulimwengu mbinguni na ardhini. Huyo ndo anastahiki kuabudiwa. Huyo hapotei, hasinzii, hasahau, haghafiliki. Maana ukiona mambo ya ulimwengu yanaenda bila ya makosa, msimamiaji wa hayo mambo haghafiliki. Kwa hiyo ninamwabudu aliyemiliki kwa kuumba mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Ai, maana yake anakusudia Allahu alladhi, nitamwabudu kuanzia sasa Allah ambaye ibtada alalam, ndiye aliyeuvumbua huu ulimwengu. Alalam ni universe, mbinguni na ardhini. Wa khalaqa samawati wal arda, na akaumba mbingu akaumba na ardhi. Kuanzia sasa nitamwabudu huyo mmoja tu. Hanifan, na hanifan ni mtu mwenye kupwekesha. Mailun anil adyani kulliha wal milali kulliha. Hanifan ni mtu ambaye kama kuna dini nyingi duniani anazikataa zote, anakubali dini moja ya tauhidi, ndo anaitwa hanifa. Na wakiwa wengi wanaitwa hunafa, kama alivyosema Allah kwenye Suratul Bayina, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim. Hawajaamrishwa jambo jingine jipya au gumu, ila walichoamrishwa wamwabudie Allah peke yake, waitakase dini yao ambayo mwenendo wao wa maisha kwa ajili ya Allah mmoja. Hunafaa, waachane na dini zote zilizopo duniani, wakubali dini ya tauhidi ya kumpokesha Mola mmoja. Wakishafanya hayo, wayuqimu salata wa yutu zaka, wasimamishe sala watoe na zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe ya sawasawa iliyotimia. Kwa hiyo kasema Nabii Ibrahim, kuanzia sasa ana hanifan, mimi ni mtu mwenye dini moja tu ya kumwabudu Mungu mmoja tu. Mailan anil adyani albatila, yani hanifan bimaana ninazikataa dini zote za batil zilizopo katika dunia hii, illa dina alhaq, isipokuwa dini moja tu ya haki. Hiyo ndo dini yangu kwa sasa.
Na Mola mwenye dini hiyo ndo ninayemwabudia, ndo Mola wangu kwa sasa. Wama ana minal mushrikin, na mimi simo katika wenye kushirikisha. Mimi ni muwahid na sio mushriki. Akatengeneza msimamo wake, akauza fikra yake kwa watu kwa kutegemea kama wana akili alichowafundisha wamefahamu somo. Maamuzi yake ya mwisho yatakuwa yamebebwa na hoja alizozitumia kwa watu wake huku nyuma. Mimi simo katika washirikina. Lastu mimman ya'budu ma'a Allahi ghairahu, mimi simo katika wale ambao pamoja na Allah wanaabudu na vitu vingine. Mimi ninamwabudu Allah mmoja peke yake. Wahajjahu qaumu, kama kawaida watu hamnazo watakuwepo. Kwa hiyo mjadala ulivyoishia ukafungua mjadala mwingine. Ibrahim katoa somo kwa watu wake. Sasa katika watu wake wakawekwa ambao wamefungua mada nyingine, wakatengenezwa mijadala. Wahajjahu qaumu, watu wake Ibrahim wakafungua majadiliano, wakaongea naye, wakajadili, mbona hivi? Kama unavyojua watu na misimamo yao, watasema ina maana wazee wetu hawakuwa na akili, hivi ndo tulivyorithi kwa wazee wetu. Hapa palikuwa na watu wasomi kuliko wewe, mbona hawajasema hivyo? Sasa ikafunguka mijadala kutokana na msimamo wa Ibrahim. Wahajjahu qaumu, watu wake wakahojiana naye. Ai, maana yake jadaluhu wanadharuhu, walijadiliana naye na wakashindana naye kwenye hoja. Hawakuridhika na uamuzi aliyouchukua, na kama kulikuwa kati yao kuna wengine wameathirika na uamuzi wake, watu watataka wawarejeshe kwenye msimamo wao wa asili, kama kawaida tu, kama ilivyokuwa Maka pale na Mtume anawalingania watu haki, wanaona kwa nguvu za hoja, lakini wenyewe wenye mamlaka wanaambia hapana kumkubali, huyo ni muongo. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ni kubwa wakati huo. Mjadala ukaanza baada ya Ibrahim kufikisha somo, na lilionekana lina mwelekeo wa kukubaliwa na watu, lakini watu wenye nguvu huwa hawataki watu wao wabadilishie, wananchi wao hawataki uwabadilishie. Kwa hiyo mijadala ikaendelea. Wahajjahu qaumu, bimaana jadaluhu wanadharuhu, walijadiliana naye na wakashindana naye fi sha'ni tauhidi, kuhusiana na jambo la kuabudu Mungu mmoja. Watu wa Maka walimwambia Mtume Muhammad alipolingania tauhidi, kaifa yasauna ilahun wahidun wa hawaijuna kathir, wewe unatuambia tuabudu Mungu mmoja. Mungu mmoja atatuenea vipi sisi na mambo yetu na haja zetu ni nyingi? Ashughulikie wakule wakule wakule. Kama anadili na mambo ya Marekani, si huku Afrika, si atakuwa akatutelekeza. Akaja Afrika watu wengine si watakuwa wanamuhitaji. Mungu awe mmoja, tuna wengi na anga zinapaa, tuwakatae wote tuabudu Mungu mmoja, si balaa itakuwa? Kwa hiyo na hawa wakafungua mjadala kuhusiana na jambo hilo. Mungu mmoja kwao ikawa ni jambo geni. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, jadaluhu fi alihatihim, walijadiliana na Ibrahim kuhusu miungu yao. Wakhawafuhu biha, na wakamtahadharisha, bwana wewe unatafuta maafa, utadhurika, miungu haitokubali, unajitafutia balaa. Kwa hiyo mjadala ikawa upande mmoja ni watu wenye miungu yao wanatetea miungu yao na wanamtishia Ibrahim kwamba anatafuta laana ya miungu. Faajabahum, katika mjadala huo Ibrahim akajibu hoja zao, munkiran alaihim, kuwakatalia hayo wanayomtishia. Miungu yenu yote ikusanyike pamoja, na nyinyi mnaoabudia hiyo miungu muwasaidie miungu yenu, hamuwezi kunifanya chochote.
Kwa hiyo akasema Ibrahim, qala, akasema atuhajuni fillahi, hivyo nyinyi mnahojiana na mimi katika kutetea miungu yenu wakati mnamkataa Allah. Atujadilunani fi wujudi llahi, munajadiliana na mimi kuhusu uwepo wa Allah wa wahdaniyatihi, kwamba yeye ndo mpweke anayestahiki kuabudiwa. Waqad hadani, hali ya kuwa Allah ndo kanipa mimi hidaya, kaniongoza. Kama nyinyi mnatangatanga hamumjui wa kuabudiwa, mimi kaniongoza Mola wangu, kanipa hidaya kwamba anayestahiki kuabudiwa katika ulimwengu ni mmoja tu aliyeumba ulimwengu. Nyinyi mnanitishia miungu yenu, mnajadiliana na mimi kuhusu Mola wangu wakati Mola wangu kaniongoza. Waqad basarani wa hadani, Mola wangu kanipa uoni, ninaona, akanipa na hidaya, nimeongoka, ila alhaqi, katika kuijua haki. Na mimi ninakulinganieni kwenye kitu ninachoelimu nacho, ninafahamu haki ilivyo. Wala akhafu ma tushirikuna bihi, wala msinitishie laana na adhabu za miungu yenu. Siogopi mimi hiyo miungu yenu mnayoshirikisha na Allah. Wala akhafu, wala mimi siogopi ma tushirikuna bihi, hiyo miungu yenu mnayoishirikisha na Allah. Siogopi mimi miungu yenu, acha inilani, acha iniadhibu. La akhafu hadhihi alalihata almaz'uma, siogopi mie hii miungu ya bandia. Nyi mnadai miungu lakini si miungu kweli. Allati, miungu ambayo taabudunaha min duni llahi, nyinyi ndo mnaiabudia badala ya Allah anayestahiki kuabudiwa. Liannaha, siogopi kwa sababu miungu yenu hii la tadhuru wala tanfaa, haiwezi kutoa madhara yoyote kwa anayeacha kuiabudia, wala haina manufaa yoyote kwa anayeiabudia. Mtanitishiaje kitu ambacho hakina madhara wala manufaa? Wala tubsiru wala tusmia, wala hakisikii wala hakioni. Yani Mungu wenyewe mnayeabudia haoni wala hasikii. Walaisat qadiratun ala shay'in, wala hana uwezo wowote. Miungu yenu mnayoabudia haina uwezo wowote mimma tazumuna, katika hayo mambo mnayodai. Yani mtu ana shida, anaamini shida yangu nikimuomba Mungu fulani atanitatulia. Hana uwezo wa kutatua hiyo shida ya anayeomba. Munaingia kwenye misimu ya vita, mnahisi mna Mungu wenu wa vita, mnaenda kuomba ushindi. Hana uwezo huyo Mungu mnayemuomba kukusaidieni kwenye vita mkashinda. Basi tu wenyewe ndo mmeamini hivyo. Sasa mnanitishiaje vitu ambavyo havina madhara, havina manufaa, havisikii, havioni, halafu na mie niogope? Illa an yashaa rabbi shay'a, isipokuwa naweza nikadhurika kwa jambo ambalo Mola wangu kataka linifike. Akiamua Mola wangu kunitahini kwa maneno yenu mliosema, mkaona kama maneno yenu ndio yalosababisha, Allah Mola wangu atakuwa kaandaa anijaribu kwa hilo. Kwa hiyo uwezo alitakalotokea kunifika mimi ni wa Allah, sio wa miungu yenu. Wala akhafu ma tushirikuna bihi, wala mimi siogopi hivyo mnavyovishirikisha na Allah, illa an yashaa rabbi shay'a, labda Mola wangu mimi atake kunifikishia chochote katika hivyo mnavodai wanavyo miungu yenu. Ai, maana yake illa idha arada rabbi an yusibani shay'un min almakruhi fayakun, labda akitaka Mola wangu kunifikishia chochote katika jambo lisilopendeza linalochukiza, halafu likawa likanifika, basi hilo linaweza likanifika kwa sababu Mola wangu ndo kataka anifikishie. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, Mola wangu anajua kila kitu, elimu yake imeenea kwenye kila kitu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, Mola wangu amekienea kila kitu kwa elimu yake, yani anavifahamu vitu vyote alivyoviumba katika ulimwengu wake.
Ahata ilmuhu bijamii al-ashyaa, Allah elimu yake utambuzi wake umevizunguka vitu vyote. Kwa hiyo akitaka yeye mwenye kujua kila kitu, jambo litanifika. Kama hakutaka yeye halinifiki lolote. Hii miungu yenu haina uwezo huo, lakini Mungu wangu mimi anao uwezo wa kufanya atakalo kwenye ulimwengu huu, kwa sababu vitu vyote ni viumbe vyake na ana elimu navyo, kavizunguka kwa elimu yake. Afala tadhakkarun, hivi nyinyi watu hamtumii akili zenu vizuri mkazingatia haya? Istifhamu litaubihi, anawauliza suala la kuwakejeli. Nyinyi watu mmeumbwa vyema, lakini mko kama hamna akili, hamzingatii hata hoja. Afala ta'tabiruna, hivi tuseme nyinyi hamwezi kuzingatia? Watataidhuna, halafu mkawaidhika kwenye haya maneno munayoambiwa kwa hoja na dalili. Akili zenu haziwezi kuwasaidia mkafahamu, mkawaidhika, mkapata mazingatio. Wa fi hadha tanbihun lahum, katika lugha iliyomalizia aya, neno lililomalizia aya ni tanabahisho kwa hawa watu, ala ghaflatihim tamma, kwamba hawa watu wako katika kughafilika kulikotimia, hawana maarifa yoyote wanayofahamu. Haithu abadu ma la yadhuru wala yanfa, wanaabudia vitu visivyodhuru wala visivyoleta manufaa. Wa ashraku ma dhuhuri dalail as-satia, wanaendelea na shirki pamoja na kudhihirikiwa na dalili zenye kukinaisha. Dalili zote hazikuwasaidia, hoja zote walizojengewa hazikuwazindua, bado wanang'ang'ania kulinda shirki yao. Aya ilivyomalizia inatupa sisi tanbihi, tunatanabahishwa kama wao ambavyo kwa maneno na hoja alizotumia Ibrahim alikuwa anawatanabahisha ala ghaflatihim tamma, kwamba wako katika mughafiliko mkubwa, wameghafilika totally. Haithu, kwa namna ambayo abadu ma la yadhuru wala yanfa, wameabudia manyangarika yasiyo na madhara wala manufaa. Wa ashraku, na wakang'ang'ania shirki, ma dhuhuri dalail satia ala wahdaniyatihi subhana, wanang'ang'ania shirki pamoja na kuwadhihirikia dalili za kutosheleza zinazoonesha katika ulimwengu anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu, aliyeumiliki huu ulimwengu, ambaye sote tupo, yeye ndo katuleta. Sasa inakuwaje wewe uumbwe na mwingine halafu usimtambue aliyeumba ukaabudie mwingine ambaye hajaumba chochote? Ayabuduna ma la yakhluqu shay'a wa hum yukhlaqun, wanakwenda kuabudia madude ambayo hayajaumba chochote, yenyewe yameumbwa. Kama sanamu ni kazi ya mkono wa binadamu mwenyewe, halafu binadamu anasubutu vipi kuliita Mungu? Lakini hoja zote zilizotengenezwa kushtua akili zao hazikuwasaidia, hawakufahamu, bado wanaendelea kutetea miungu yao ya batil. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, tunaendelea na maneno ya Ibrahim katika mjadala wake na watu wake. Wa kaifa akhafu, nitaogopaje? Ma ashraktum, hivyo mnavyovishirikisha na Allah. Yani nitaiogopaje miungu yenu bandia? Wala takhafuna, wakati nyinyi hamuogopi, annakum ashraktum billahi, kwamba mnafanya kubwa zaidi la kumshirikisha Allah, ambaye Allah ndo mwenye maamuzi katika ulimwengu huu. Munanitishia mimi kudhuriwa na miungu yenu, wakati nyinyi hamuogopi madhara ya Mungu wangu mnayemkataa, ambaye ndo alomiliki ulimwengu. Inakuwaje sasa? Wakutishwa mimi au nyinyi? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, hivi mimi nitaogopaje miungu yenu ya bandia,